Ya siku ya mashujaa hivi leo, ambako Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema bado hajaridhishwa na mamlaka zinazosimamia usafi katika fukwe ya bahari ya COCO, hivyo ameagiza halmashauri ya Kinondoni kuratibu huduma za kibiashara zinazotolewa katika fukwe hizo ikiwa ni usafi na masuala ya usalama. Kauli hiyo ameitoa wakati alipojumuika na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kufanya usafi katika eneo hilo, huku mkuu wa majeshi nchini Jenerali Venance Mabeyo akifanya usafi katika eneo la Lugalo pamoja na kutembelea eneo la Mnazi Mmoja kuona shughuli ya utolewaji wa huduma linavyokwenda. Huo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa Juni 29 mwaka huu kwamba Watanzania waadhimishe siku ya kumbukumbu ya mashujaa kwa kufanya usafi, na pia akaidhinisha shilingi milioni 308 zilizokuwa zitumike kwenye hafla ya kitaifa ya maadhimisho hayo zitumike kuboresha miundombinu ya barabara jijini Dodoma. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa yaliyofanyika Dar es Salaam, Dodoma na Mbeya.
Julai 25 ya kila mwaka ni siku ya maadhimisho ya kumbukizi ya mashujaa ambao walipigania uhuru wa taifa hili. Na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo ameongoza baadhi tu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hususan wa wilaya ya Kinondoni pamoja na viongozi wao wa wilaya ya Kinondoni kufanya usafi katika eneo la fukwe la COCO pamoja na kupanda miti, ikiwa ni ishara ya kuwakumbuka mashujaa hawa. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alielekeza fedha ambazo zinatumika kufanya shughuli hii ya siku hii ya tarehe 25 ya mashujaa basi zikafanye ukarabati ama ujenzi wa miundombinu ya barabara kule mkoani Dodoma.
Fukwe hizi lazima zilindwe na mamlaka za serikali za mitaa zilizoko kwenye maeneo hayo ili kuhakikisha kuwa zinakuwa safi, na wakati mwingine zinapelekea ushawishi wa wawekezaji kuja kuwekeza kwa ajili ya kuimarisha fukwe hizo. Eneo hili ni eneo ambalo sasa tunaliona kuwa ni eneo la kimkakati, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameeleza kwamba halmashauri yenyewe ya manispaa imeweka mpango mzuri na wameshaanza kuweka andiko lililokamilika na wamelipeleka kwenye wizara yenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ya kuboresha.
Mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo, wakati akizungumza na waandishi wa habari pamoja na wananchi waliojitokeza kupima afya zao, amesema mashujaa hao waliopoteza maisha walipanda mbegu ya amani na kupigania heshima ya taifa lao.
Tutasimama imara kuilinda nchi yetu dhidi ya matishio yoyote yale yatakayojitokeza. Daima tutawaenzi mashujaa wetu kwa kudumisha uzalendo wa dhati kwa taifa letu. Kufikia hilo, ni lazima Watanzania wote tuwe na upendo, umoja, uvumilivu na ushikamano bila kujali dini zetu, makabila yetu na itikadi zetu za kisiasa.
Huko mkoani Dodoma, mkuu wa mkoa Dr. Binilith Mahenge amesema serikali ya mkoa huo itasimamia ipasavyo fedha za serikali zaidi ya shilingi milioni 300 ambazo zimeelekezwa kukarabati miundombinu ya barabara za jiji la Dodoma. Dr. Mahenge amebainisha kuwa tayari fedha hizo zimeanza kujenga baadhi ya barabara za jiji la Dodoma pamoja na kuweka taa na alama za barabarani.
Zilipatikana milioni 300 na zimeletwa zote Dodoma. Na milioni hizo 300 alizielekeza zifanye kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza ni kuweka taa za barabarani. Kwa wataweka taa za barabarani kule Kisasa na wapi na African Dream. Kwa maelekezo yangu ni kuombe mkurugenzi, wale wanaosimamia watupe taarifa leo mchana, tuone matumizi ya hizo fedha zimefikia kiwango gani.
Mkoa wa Mbeya, kikosi cha jeshi 844 KJ Itende JKT kimeadhimisha siku ya mashujaa kwa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ikiwemo hospitali ya wazazi ya Meta, soko la Nzovwe, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, mnara wa mashujaa uliopo katikati ya jiji la Mbeya, pamoja na kufanya shughuli za kuzalisha mali zilizopo kikosini.
Tunawakumbuka wakati mwingine kwa paredi, lakini mwaka huu tumeamua kuwakumbuka kwa kufanya usafi.
Hapa ni katika viwanja vya jeshi vya Mnazi Mmoja, na shughuli inayoendelea hapa ni upimaji afya pamoja na utolewaji wa ushauri kwa baadhi tu ya wakazi wa Dar es Salaam ambao wameweza kujitokeza kucheki afya zao. Na hii ni moja tu kati ya shughuli nyingi ambazo zimeweza kufanyika katika mikoa tofauti nchini, ikiwa leo Watanzania wanaungana na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi la JWTZ kuadhimisha kumbukizi ya mashujaa ambao waliweza kujitolea kupigania uhuru. Temaluge Kasuga, Azam News.